Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa. Jina langu ni Awadh Rashidi. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kampuni kubwa ya ulinzi ya Urusi Rostec ina jukumu muhimu katika kuhakikisha uhuru wa kiteknolojia wa nchi hiyo, lakini inapaswa kuchukua uzoefu katika kukabiliana na silaha za magharibi huko Ukraine. Uzoefu ambao tumepata wakati wa operesheni maalum ya kijeshi huko Ukraine ni mfano mzuri wa kukabiliana na silaha za magharibi, lakini kubwa zaidi tunahitaji kuboresha silaha zetu tunazozizalisha hapa nchini, alisema Rais Putin. Putin amesema kazi yake ni kuhakikisha kuwa kila kitu kinachohitajika katika matumizi ya jeshi kinatimizwa kwa wakati. Akijibu madai ya baadhi ya nchi za magharibi kwamba Urusi imeishiwa na silaha, rais wa zamani wa Urusi ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama wa Taifa Dmitry Medvedev amesema mwezi Oktoba kwamba magharibi hawapaswi kushikilia uongo, kwani viwanda vinafanya kazi usiku na mchana kutengeneza vifaru, bunduki, makombora, drones na silaha nyingine za kivita. Mwezi uliopita, waziri wa ulinzi wa Ukraini Alexei Reznikov alisema nchi za magharibi zinaweza kutumia nchi yake kama uwanja kuthibitisha ni silaha gani zinazofanya vyema dhidi ya jeshi la Urusi. Kwingineko ni kuwa ubalozi wa Urusi huko Washington umeitaka Marekani kuheshimu maoni ya watu wa Urusi. Hii ni kutokana na Marekani kukosoa sheria inayopiga marufuku mapenzi ya jinsia moja na propaganda za kubadili jinsia. Ubalozi huo umewataka maafisa wa Marekani kuacha mara moja kuingilia mambo ya ndani ya Urusi. Katika taarifa yake, ubalozi huo umesema taarifa za maafisa wengi wa Marekani kukosoa muswada huo ambao uliidhinishwa na bunge la Urusi mapema siku Alhamisi unaingilia masuala yake ya ndani. Tunachukulia kauli hizi kama uingiliaji mkubwa masuala yetu ya ndani. Ujumbe wa diplomasia wa Urusi ulibainisha hayo na kuongeza kuwa Urusi itasimama siku zote kulinda maadili na tamaduni zake na inakataa kata kata majaribio ya mataifa magharibi yakiongozwa na Marekani kuweka mawazo ya uongo kuhusu haki za binadamu kwa nchi nyingine. Mwisho wa kunukuu. Ubalozi huo wa Urusi umeitaka pia Marekani kuheshimu uamuzi wa raia wa Urusi katika kufuata maadili yake ambayo ndio msingi wa utambulisho wa raia wa Urusi. Mapema siku ya Alhamisi, bunge la Urusi lilipitisha azimio la kupiga marufuku propaganda za ushoga na muswada wa ulinzi wa maadili ambao uliungwa mkono na wabunge wote 397. Kulingana na mswada huo, watakaokiuka sheria watakabiliwa na faini kubwa, huku wageni wasiotii sheria hizo wataamriwa kufukuzwa Urusi mara moja. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken aliita sheria hiyo kama pigo jingine kubwa la uhuru wa kujieleza na haki za binadamu za mashoga nchini Urusi. Kabla ya kupiga kura siku Alhamisi, Blinken aliwataka wabunge wa Urusi kuondoa mara moja mswada huo na kuheshimu haki za binadamu na utu wa wote. Spika wa bunge la Urusi Vyacheslav Volodin aliwataka wabunge wa Urusi kumjibu Blinken kwa kupiga kura kupitisha azimio hilo. Rais wa Urusi Vladimir Putin anatarajiwa kusaini mswada huo ili uanze kutumika. Huku hayo yakijiri, gazeti la The New York Times limefichua kuwa upelekaji wa silaha nchini Ukraine umeiacha akiba ya silaha za nchi za magharibi patupu na hivyo kuwa vigumu kwa NATO kutimiza ahadi zake za kusambaza silaha huko Kiev, gazeti hilo lilibainisha. Nchi ndogo zimemaliza uwezo wake wote, New York Times liliripoti kulingana na afisa mmoja wa NATO ambaye amesema angalau wanachama 20 kati ya 30 wa NATO wamepigwa marufuku kuendelea kutoa silaha zao. Gazeti hilo liliandika na kuongeza kuwa washirika wakubwa zaidi, yaani Ufaransa, Ujerumani, Italia na Uholanzi ndio walio na akiba kutosha kuendelea na usafirishaji wa silaha kwa Ukraine. Tangu kuanza kwa vita nchini Ukraine, Marekani na washirika wake wamekuwa wakiipatia Kiev mabilioni ya dola katika usaidizi wa kiusalama hadi kufikia karibu dola bilioni 40, ambayo ni sawa na bajeti yote ya Wizara ya Ulinzi ya Ufaransa ya kila mwaka. Kwa mujibu wa New York Times, Ukraine hutumia risasi nyingi kwa siku, sawa na wanajeshi wa NATO walivyotumia nchini Afghanistan kwa mwezi mmoja. Huku hayo akiarifiwa, waandamanaji huko nchini Bulgaria wameingia majiani kuitaka serikali yao kuachana na sera za kuisaidia Ukraine silaha za kivita. Wakati huo huo, mfanyakazi wa zamani wa ikulu ya White House Paul Grain Roberts akisema kuwa Urusi ina uwezo wa kuiangamiza Ukraine kwa siku moja hata bila kutumia silaha za nyuklia. Tuhitimishe rubaa za kimataifa kwa kuelekea huko Pyongyang ambapo kiongozi mkuu wa Korea Kaskazini Kim Jong-un amesema kuwa Pyongyang inataka kuwa na uwezo mkubwa zaidi wa nyuklia kote duniani. Kim amesema hayo leo Jumapili huku akiagiza kupandishwa vyeo maafisa wa jeshi na wanasayansi walioshiriki katika jaribio la hivi majuzi lililofanikiwa la kombora la masafa marefu ambalo linadhaniwa kuwa na uwezo wa kufika hadi Marekani. Lengo kuu la Korea Kaskazini ni kumiliki nguvu za kimkakati na zenye nguvu zaidi kote duniani, nguvu kamili ambazo hazijawahi kutokea popote katika karne hii. Kim alinukuliwa na shirika la habari la serikali ya Korea Kaskazini na kuongeza kuwa maafisa wa jeshi na wanasayansi walifanya vizuri sana katika maendeleo ya teknolojia ya kuweka vichwa vya nyuklia kwenye makombora masafa marefu.
Hali inayotuwezesha kujenga jeshi lenye nguvu zaidi kote duniani. Mwisho wa kunukuu. Kulingana na shirika la habari la Korea Kaskazini, kombora la masafa marefu la Pyongyang ni uthibitisho wa wazi kwamba Korea Kaskazini inaweza kusimama dhidi ya ukuu wa nyuklia wa mabeberu wa Marekani. Majaribio ya silaha za Korea Kaskazini yamelaaniwa vikali na wajumbe wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Hata na hivyo, baraza hilo limeshindwa kutoa azimio rasmi kutokana na upinzani wa China na Urusi ambao ni wanachama wa kudumu wa umoja huo. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Jina langu ni Awadh Rashid.
101.7.